Baada ya mfululizo wa matokeo mabovu, klabu ya Yanga imeamua kumfuta kazi kocha wake mkuu raia wa Burundi Cedric Kaze pamoja na benchi zima la ufundi, ambapo klabu hiyo imeposti kwenye ukurasa wake wa Instagram waraka kwa ajili ya mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira kuwajulisha kuhusiana na swala hili, na nukuu: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7 mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, ambapo timu hiyo inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edemni Mortois, kocha wa makipa Nio Mkuru na afisa usalama wa klabu hiyo Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichotumikia klabu na tunawatakia kila la heri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi naitwa Official Mariam. So kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter at Celeb Africa TV.